Stella Kilonzo. Tukisalia kwenye kiwewe cha maandamano ni kwamba tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KHRC imelaumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kupelekea mauaji ya waandamanaji, ripoti hiyo ikisema watu 27 wamepoteza maisha katika maandamano hayo. Aidha, tume hiyo imelaani matukio ambapo polisi wasiokuwa katika mavazi rasmi na wasiotumia magari yenye nambari sahihi za usajili wameonekana kuwavamia wananchi bila huruma. KHRC sasa inataka uchunguzi wa kina ufanywe na mamlaka ya IPOA kuwachukulia hatua maafisa hao watundu, kama anavyoripoti Stanley Lugalia.
Mtutu wa bunduki kwa nguruwe mtamu ila mchungu kwa binadamu. Msemo unaoonekana kwenda sambamba na ripoti ya Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya almaarufu Kenya Human Rights Commission baada ya kuripoti kuwa zaidi ya watu 27 wameweza kuuawa kufuatia maandamano yanayoendelea kote nchini na kushikilia kuwa visa vya mauaji vya watu watano mlolongo ni thibitisho kuwa vilikuwa mauaji ya polisi. KHRC imesema kuwa taarifa hii ni kulingana na ripoti iliyorekodiwa kutoka kwa mashirika ya kiraia kuanzia Julai 7 hadi 19 na kukashifu vikali mauaji hayo na kusema kuwa kufuatia maandamano yanayozidi kushuhudiwa, idadi ya maafisa wa polisi wanaoua almaarufu Police Killer Squad imeongezeka maradufu tofauti na alivyoahidi Rais William Ruto kwenye kampeni za kuingia Ikulu.
27 Kenyans have been killed extrajudicially through arbitrary execution. These are fatal police shootings upon protesters who are exercising their constitutional right. While President Ruto has promised to end the era of police killer squads, the recent unfolding events reveal that the security agencies have clear intentions to execute protesters.
Tume ya KHRC imelaani visa vya maafisa wa polisi wanaoiga kama wanahabari ndiposa kuwakamata au kuwaua waandamanaji kama walivyonaswa kwenye video majuzi. KHRC imeelezea kughadhabika na visa vya maafisa wa polisi wasio kwenye sare zao za kikazi kwa kutumia magari yasiyo na nambari za usajili au nambari za usajili za kupotosha. Tume hii imeshtumu maafisa wa polisi kwa kufanya kazi kwa karibu na magenge ya uhalifu kwa kuwaua na kuwakandamiza watu katika sehemu mbalimbali nchini ikiwemo Kibera, Dandora, Mlolongo, Machakos, Kisumu na Migori. KHRC imechangamkia na kulaani visa vya askari kuwanyanyasa na kuwadhulumu wanahabari wanaorekodi na kutaarifu visa kama vinavyojiri. Kisa cha hivi majuzi kikiwa kile cha Mathare na visa vya unyanyapaa dhidi ya watetezi wa haki za binadamu. Tume ya KHRC haijawasaza wanasiasa na kusema kuwa wapo katika mstari wa mbele kuchochea ghasia wakati wa maandamano kwa kuwahonga waandamanaji ili kuzua vurugu. KHRC imeelezea masikitiko makubwa katika kisa cha hivi majuzi ambapo wanafunzi zaidi ya 50 wasio na hatia katika shule ya msingi ya Kihumbuini huko Kangemi, kaunti ya Nairobi, walirushiwa vitoa machozi wakiwa katika usalama wa shule yao na maafisa wa polisi. Kufuatia visa hivi vya utovu wa kinidhamu kutoka kwa maafisa wa polisi na idara husika, tume ya KHRC sasa imeitaka mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA na kitengo cha masuala ya ndani kuchunguza visa vya utiaji mbaroni ovyo ovyo, unyanyasaji na ukatili wote uliofanyiwa na huduma ya kitaifa ya polisi NPS. KHRC imezitaka afisi za DCI na DPP kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wa umma, haswa mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama, wanaotumia vibaya bunduki zao na kuwataka rais na bunge kufuta na au kurekebisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 ili kushughulikia matatizo yaliyotolewa na umma na hatimaye kutaka mchakato wa mazungumzo ya kitaifa unaohusisha wadau wote wakiwemo mashirika ya kiraia, viongozi wa kidini miongoni mwa wengine. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.